Kutoka GBS. Yes. So niwakaribishe sana, naomba mimi kijiti changu cha leo niwakabidhi wao waweze kukiendesha. Baada wakimaliza wao, mimi nitarudi tena kwenu. Karibu sana Jimmy Kabwe pamoja na Scott. Welcome on the ball. Just tack.
Thank you. Thank you.
All right, let's go, Scott.
All right, Jimmy. So, ladies and gentlemen, welcome to the official weigh-in of the Rumble in Dar second edition.
Nianze.
The Rumble in Dar second edition is promoted by Global Boxing Stars, Epic Sports Entertainment, and the Jackson Group. It is presented by KCB Bank, Plus TV, DSTV Tanzania, our destination partners, the Onomo Hotels. Visit Tanzania, hashtag Visit Tanzania with the Tanzania Tourist Board. For all your domestic flights, please see Precision Air and get those bets on with MBet. Keeping us safe throughout the evening and today, K4S Security. Being pristine with all their logistics, Pristine Logistics, and packing the power in the punch, Urban Soul. So we now move to our first weigh-in, and this bout is in the heavyweight division. In the red corner, all the way from Bulgaria, is Pencho Shivenko.
Rumble in Dar second edition kwa mwaka 2021 inarudi tena kesho katika ukumbi wa Next Door Arena, ambapo kutakuwa kuna jumla ya mapambano 6. Na sasa unawaona mbele yako hao ni Scott kutoka GBF ambaye atakuwa ring announcer kesho, lakini pia yuko na mwanahabari mkongwe Jimmy Kabwe ambaye ni miongoni mwa watu ambao wanaendesha zoezi hili la upimaji uzito. Unakumbushwa tu kwamba pambano la kesho au mapambano ya kesho ya sita yote yatakuwa live ya channel DS.
Ladies and gentlemen, here he is from Bulgaria, Pencho.
Unachotakiwa kufanya ni
He is 4-0, undefeated heavyweight prospect.
kulipia tu shilingi 19,500.
And Pencho weighs in at 105 kgs dead. Give a big round of applause for Pencho. And in the blue corner, may I have please to the stage, Daniel Metufu from Tanzania.
Aliyetoka kupima ni Chenko Shivenko kutoka Bulgaria ambaye rekodi zinamuonyesha anacheza uzito wa heavyweight.
Sorry, Daniel Metefu, my apologies.
Pambano itakuwa raundi 4, lakini amepigana mapambano 4, ameshinda mapambano 4 na hajapoteza kutoka sare pambano lolote, akiwa anapigana na Mtanzania Daniel Matefu
Fighters, if you could prepare yourselves when I call your name, get ready, have your shoes already removed, be ready to stand on the stage and for the official weigh-in.
ambao wote rekodi zao ndio kwanza wanaanza. Matefu ana pambano moja tu ambapo ametoka sare.
And Daniel Metufu, Tanzania, weighs in at 96.6 kgs. Round of applause, ladies and gentlemen.
Okay. Uzito wako umeufahamu, eh? Ndugu yetu Daniel Matefu. Karibu sana kwanza. Unajisikiaje sasa hivi masaa machache kabla ya Rumble in Dar heavyweight, kilo zako unazionaje? Ndio comfortable, unajisikiaje na kilo zako?
Najisikia vizuri, najisikia watu wajipange, najisikia niko vizuri, nitafanya vizuri.
Huu ndio uzito wako kamili wa kupigana, wa kuingia ulingoni, au umezidi umepungua? Ndio comfortable kabisa?
Yeah.
Safi sana, makofi kwake tafadhali.
Can I just have the fighters face off, please?
Sasa hivi ni Matefu na Pencho wakifanya face off
And face the audience, face the press.
kuelekea pambano lao.
Ladies and gentlemen, one more big round of applause.
Wote rekodi zao sio ndefu sana, hawana muda mrefu, marefu, kwa sababu Matefu anaonekana hapa ametoka sare pambano moja na mcheza pambano moja, wakati mwenzake Shenko kama amepigana pambano manne.
Heavyweight division, our evening. Pencho versus Daniel Metufu. Thank you, guys.
Pencho, just a few words just before you go. You've weighed in. Is this your comfortable fight weight? How are you feeling at the moment?
Yes.
Sawa, anajisikia perfect kama mlivyosikia.
Pencho na Shivenko, Pencho Shivenko raia wa Bulgaria na Daniel
Thank you very much and good luck.
Thank you. We now move to our second bout of the evening, and the second bout to be weighed in.
Matefu ambaye ni Mtanzania watapigana heavyweight katika pambano ambao ni la raundi 4 tu.
This is in the ladies division of the super lightweight division, 4 rounds of professional boxing. She is beautiful.
She is also single. She's sexy, but she packs a punch. It's Jojo, Joanna.
Anayekuja sasa hivi ni Joanna Nwameru kutokea Bulgaria. Kutakuwa na mapambano ya kina mama siku hiyo. Anaingia kwa mbwembwe hapa ya muziki, ona. Huyo Gianna akileta mbwembwe hapo Gianna. Joanna Nwameru kutokea Bulgaria ambaye atapigana na Leila Yazidu Tanzania. Hii ni pambano la wanawake la super lightweight.
And
Super lightweight kwenye raundi 4 tu anapima uzito.
61.2 kg.
Kaingia kwa mbwembwe sana. Gianna ameingia kwa mbwembwe lakini pia ameingia na muziki. Ndio huu muziki unaosikia ameplay yeye. Ameingia nao kile.
Okay, and the next to grab the blue corner, please, is Leila Yazidu.
Sasa anayekuja ni Mtanzania Leila Yazidu ambaye amepigana mapambano mawili na amepoteza pambano moja kati ya mawili, hajawahi kutoka sare.
Leila to the weigh-in, please.
Nikukumbushe tu hili ni pambano la raundi 4 la uzito wa super lightweight. Itachezwa pale katika ukumbi wa Next Door Arena kesho. Haya ni miongoni mwa mapambano ya utangulizi.
And here are the winner of the Tanzania.
Pambano hili yote yatakuwa live katika nchi zaidi ya 30 barani Afrika.
She weighs 159.
Na unatakiwa kufanya ni kulipia shilingi 19,900 ili uweze kutazama DStv channel namba 294. Hapo itakuwa live katika viwango vya kimataifa.
Okay, guys, ladies, should I say ladies?
Kama unavyomuona anayeongoza shughuli hii ni Scott kutoka GBF. Wanaonyesha jinsi gani Jackson Group wako serious na mapambano ya ngumi sasa hivi.
And face the press, please. Face the press, please, for photo.
Ah,
Thank you very much, ladies and gentlemen, the ladies' bout of the evening.
kabla hujaondoka, kwanza hongera, alafu unajisikiaje baada ya kupima uzito? Ndio uzito wako mwenyewe?
Ni uzito wangu, najisikia vizuri kwamba kilo hazikupishana sana, ni kidogo tu, ila tutapambana hivyo hivyo kwa sababu mimi ni bondia na ni professional. Kikubwa pia nilichogundua, dadangu hapa ni mcheza dansa, yani mchezaji, kwa hiyo hatonisumbua.
Hizi mbwembwe hazijakutisha kabisa?
Sijaitisha.
Asante sana. Okay, and Joanna, yeah, a bit of, she said, I asked her, how do you feel about your weight? And she said she's feeling perfect. This is a fight weight. And she said, she looked at you and your showwomanship, so to speak, and she said, that does not faze her one bit.
Leila Yazidu anakuambia pamoja na kumuona ameingia kwa mbombo nyingi, lakini hizo mbombo hazitamzingua kwake, yeye anamchukulia kama ni dancer.
She looks at you as a mere dancer.
She can dance. That's it. I can do it.
How do you feel about your weight at the moment?
Perfect, you don't see I feel perfect.
Ready to rumble. Okay, we'll see you then tomorrow. Big round of applause, please.
Thank you, thank you, everybody. We now move to our third bout of the evening and third for the weigh-in. In the red corner, can I please have Ardi Ndembo? All right. Ardi Ndembo, please, to the weigh-in.
Aliyeitwa sasa hivi hapo ni Adi Ndembo kutokea Congo Brazzaville.
This bout in the heavyweight division, the 4 rounds, and Ardi Ndembo weighs in at 99.6 kg.
Huyu atapigana na Mtanzania Hamis Palasunguru. Adi Ndembo rekodi zake zinaonyesha kwamba katika uzito wa juu kwa maana ya heavyweight atapigana pambano la raundi 4, lakini amepigana mapambano mawili na kushinda yote, hajapoteza wala kutoka sare pambano lolote.
In the blue corner, facing Ardi Ndembo, is the local heavyweight challenger. His name is Hamisi Palasungulu. Hamisi Palasalungu weighs in at an even 108 kg.
Huyo ni Mtanzania Hamisi Palasungulu, amepigana pambano moja na amepoteza, hajatoka sare.
Gentlemen, face off.
Anaenda kupigana na Ali Ndembo kutokea Congo Brazzaville katika pambano ya raundi 4 kesho.
And face the audience.
Nikukumbushe tu usiache kutazama DStv channel 294 kesho, na kama hujalipia unachotaka kufanya ni kulipia shilingi 19,900 kuweza kutazama burudani hii.
Big round of applause for these heavyweights. They're going to go to war for you on Friday night at the Rumble in Dar.
Mapambano yote sita yatakuwa live, ambapo haya ni mapambano ambayo yanatazamiwa kutazama katika nchi zaidi ya 30 barani Afrika.
Kabla hujaondoka Ndembo, naona mlipokuwa mnafanya kitu kinachoitwa face off.
Ni mapambano yenye viwango vya kimataifa.
Moja kwa moja umemwangalia machoni alafu ukatoa ishara fulani kwamba umemaliza, amekwisha. Unamaanisha nini?
Hatishi, mpinzani hatishi kabisa, kwa kawaida tu.
Waandishi wa habari hapa nimezungumza na wawili watatu, unapowaangalia mgongoni unasema kwamba huna nafasi kabisa, yaani wameshamuogopa jamaa moja kwa moja. Wewe unasemaje?
Sio kweli, kwa sababu mwenyewe ni hatari kushinda yeye.
Asante sana, kila la heri kesho. You just done the weigh-in. How do you feel after the weigh-in? How's your weight? Perfect fight weight?
Vizuri, niko mzuri. Tutaona kesho, tutapigana. Niko ready.
Sasa mpinzani wako hapa kutoka Tanzania Ndembo, kwa kuonyesha ishara ya kumaliza kabisa, unaichukuliaje hiyo kwamba atakumaliza au ni Ndembo kama kawaida?
I don't
The sign, the sign. Okay.
But you know, he's just like do his thing. He's not really serious. So tomorrow we will see.
So you're not taking him seriously at all. Okay, we'll see you tomorrow then. Thank you very much. Congratulations.
Well, Jimmy, that's a big guy, right?
Massive guy.
So we now move to our fourth bout of the evening, and the fourth bout in this weigh-in in the red corner, all the way from South Africa, it's Chris the Wolf Thompson.
Huyo ni Chris Thompson kutokea Afrika Kusini, atapigana na Iman Daudi Kawei Tanzania. Chris Thompson ndo anapima uzito kwa sasa hivi hapo.
Chris Thompson weighs in at an even 101 kg.
Giant kweli kweli. Ameenda hewani, mtaani tungesema ni jitu la miraba minne.
Big round of applause for Chris Thompson.
Chris Thompson kutokea Afrika Kusini amepigana mapambano 9, ameshinda, amepigana mapambano 9, amepoteza mapambano mawili tu na hajawahi kutoka sare katika mapambano hayo 9 aliyopigana.
And in the blue corner, our local heavyweight taking this is Imani Daudi Kawai.
Ni pambano la uzito wa juu lenye raundi 6.
Imani Daudi Kawai weighs in at 92.9 kg.
Huyo ni Iman Daudi Kawaya Tanzania, ndo atapigana na Chris Thompson kutoka Afrika Kusini. Analeta mbwembwe
Gentlemen, please face off.
tamu ya face off.
And face the press, please. Ladies and gentlemen, I think we're in for a big war tonight. Sorry, on Friday night, Chris Thompson versus Imani Daudi Kawai in the heavyweight division over 6 rounds. Big round of applause.
Imani, ndugu yetu Imani, kabla ya kuondoka, tafadhali hebu tuambie ndio uzito wako huu haswa, ndio uzito wako haswa ule wa kupigana kuingia ulingoni, unajisikiaje baada ya kupima uzito? Ndio uzito wako wa kawaida kuingia ulingoni?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Huo ndio uzito wangu wa CBC ambao ndio nauchezea.
Jimmy, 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 hold on. Jimmy.
Nashukuru nimepima uzito, niko sawa, nimejiandaa kukanyaga ardhi ya Tanzania.
Asante sana. Thank you very much. Just a few words just before you go. I saw you during the face-off. You were looking directly into his eye. What did you see?
I see a little boy that's going to get hurt tomorrow night. You know, there's levels to this game, and tomorrow I'm going to show what the levels are. You know, he can say what he wants to say, but tomorrow we're going to fight and we'll see what's what.
Thank you very much and good luck. Cheers.
We now move, ladies and gentlemen, to the co-main event of the evening. This is in the cruiserweight division for the WBC Africa Boxing Union Cruiserweight title over 12 rounds. First, I would like to introduce for the official weigh-in, all the way from Nigeria, Olanrewaju Durodola.
Wanaofuatia kupima uzito sasa hivi ni Olanrewaju Durodola kutokea Nigeria. Huyu ni askari atapigana na mtoto wa Bagamoyo Shaban Jongo Jongo.
WBC Africa Boxing Union.
Olanwelu Doradola amepigana mapambano 34, hajawahi kupoteza na ametoka sare ya mapambano 8 tu. Hili ni pambano la kuwania ubingwa wa WBC Africa na ABU Cruiserweight.
Durodola weighs in at an even 90 kg.
Ni pambano lenye raundi 12. Akipigana Jongo Jongo ambaye amepigana mapambano 8, amepoteza moja, sare mapambano mawili.
And the challenger, a local boy here from Tanzania.
Sasa hivi anaitwa ni Jongo Jongo.
His name is Shaban Jongo Jongo.
Jongo Jongo. Anaendesha shughuli hiyo kwa sasa ni Scott kutoka GBF, ndio atakuwa ring announcer kwa siku ya kesho. Haya, kwa hapa sasa hivi ameongozana na mwanahabari mkongwe Jimmy Kabwe.
Shaban Jongo Jongo weighs in at 86.2 kg.
Mkanda wanaopigania ni wa WBC Africa,
Please.
uzito ni cruiserweight, pambano yenye raundi 12. Cruiserweight zamani ambao ulikuwa unajulikana uzito huu kama
Ladies and gentlemen, here is your co-main event of the evening at the Rumble in for the WBC Africa.
light heavyweight. Uzito huu wa cruiserweight zamani ulikuwa unajulikana kama light heavyweight, lakini kwa sasa ndio cruiserweight. Pambano la raundi 12. Mkanda unaowaniwa ndio huo hapo, ambao kwa sasa hivi anaomiliki ni Alewaju Dorodora. Kwa hiyo Jongo Jongo atakuwa na nafasi ya kuwania huo mkanda kesho, kumvua mkanda bwana Dorodora kutokea Nigeria, lakini Dorodora naye atakuwa na nafasi ya kutetea huo mkanda wake.
Asante sana, kila la heri kwa kesho.
Hatujui.
Thank you very much and welcome to Tanzania. By the way, I see you still holding on to your belt.
Jimmy, hold on, hold on.
Any chance?
Jimmy, hold on, hold on, hold on. Tunaombeni utulivu. Halo, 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 halo.
And we have quiet, please, in the audience, please.
Dorodora ni askari pia kutokea Nigeria. Kwa hiyo tunajua maaskari hawazuii.
Tuendelee Jimmy.
I see you still holding on to your belt even during the weigh-in. Are you sure you're going to go back with this belt?
Yeah, I'm sure of that because this is my second wife. He's told me you want to take my wife? No way. I'm not going to give you my wife. So tomorrow night, me and him going to go together. He's a tough guy in Namibia.
Jimmy Kabwe amemuuliza Dorodora kwamba ana uhakika ataenda kutetea mkanda wake, na Dorodora anajitamba, anasema yule ni mke wake wa pili, kwa hiyo lazima arudi naye Nigeria, hawezi kupoteza
I have a tough guy in Nigeria. So two of us are going to fight, really war fight tomorrow, because I'm not going to allow him to take my wife.
Thank you very much. I'm not going to touch your wife.
mkanda wake.
I don't want any trouble.
Subiri kesho kuona kupitia DStv channel
Okay?
Thank you, thank you, thank you, Chuck.
894 ambapo ukilipia 19,900 utapata nafasi ya kuangalia.
Ladies and gentlemen, can I have your attention, please? Attention, please. Ladies and gentlemen, your attention, please. As we move to our co-main feature in the super featherweight division, fought over 8 3-minute rounds. He is a local hero. He is a 90.
Huyo ni Mtanzania Ibra Classic, ambapo mashabiki wake wamekuwa ni wengi sana hapa wakimshangilia akipima uzito. Ibra Classic Zizange
He is a 59 kg.
mabondia Tanzania wao wanapanda ulingoni siku ya kesho. Ibra Classic ndio bondia ambaye amepigana mapambano mengi zaidi katika mabondia wote wanaopigana wa Tanzania kwa siku ya kesho.
And in the blue corner, coming by way of South Africa, his name is Sibusiso Zigende.
Ibra Classic amepigana mapambano 25, amepoteza mapambano 6 tu na hajawahi kutoka sare. Kwa hiyo ana muda mrefu sana hajapoteza. Mara ya mwisho naambiwa alipoteza pambano ilikuwa ni mwaka 2017. Huyo anayekuja sasa hivi ni Sibuso Zizange Mwafrika Kusini.
Sibusiso weighs in at 59.2 kg.
Amepigana mapambano 14, amepoteza mapambano 4 na ametoka sare mapambano mawili pekee.
Gentlemen, please face off.
Watapigana katika pambano lisilo la ubingwa la Super Featherweight raundi 8. Hizo kelele ni sauti za mashabiki wa Ibra Classic.
And face the face. Ladies and gentlemen, your co-main feature of the evening. Round of applause.
Pambano lisilo la ubingwa.
Thank you very much, Sibusiso, and welcome to Tanzania. By the way, tomorrow is the day. You're prepared after the weigh-in?
Kinachofuatia sasa hivi ni mwandishi wa habari Jimmy Kabwe akimfanyia interview Sibusiso Zange.
Is this your comfortable weight, your fight weight?
Huyu ni mpinzani wa Ibrahim Classic kesho Next Door Arena.
Thank you. Thank you very much. Plus, ulipopanda kwenye mizani hapa, umeshangiliwa sana. Umeshangiliwa sana hapa na ndugu zetu waandishi wa habari na waliofika hapa. Je, hii inakupa motisha zaidi au inakupa changamoto?
Ibra Classic Kuonyesha kwamba kesho atakuwa na kazi ya kupeperusha bendera ya Tanzania.
Jamani, naombeni utulivu huko nyuma. Tukipiga makelele hivyo tunashindwa kumaliza.
Amepanda ulingoni akiwa na bendera ya timu na bendera ya Tanzania.
Tuko live, kwa hiyo kuna watu wengine nyumbani wanatutazama pia. Kwa hiyo tunaomba tutulie, tukimaliza tutashangilia baadaye, si ndio? Tunaombeni. Thank you. Carry on, carry on, carry on.
Thank you, ladies and gentlemen. Let us keep the proceedings going. Thank you. Over to you, Jimmy.
Yeah, class back panda kwenye mizani, umeona uzito wako ndio uzito wako wa kuingia ulingoni, sawa, uko comfortable kabisa.
Ya, uko fresh.
Ulipopanda kwenye mizani hapa, ndugu zetu waandishi wa habari na Watanzania waliopo hapa wote, makelele, vifijo, nderemo na kushangilia, je, inakupa changamoto au inakupa motisha?
Hii inaonyesha kwamba sitowaangusha. Nawapa, yani wananipa moyo, wananipenda. Kwa hiyo nitafanya kazi nzuri zaidi ya siku zote ambazo nilifanyaga. Kwa hiyo wakae muda mkao wa kula, chakula kishaiva, kilichobakia kimepakua kipoe, kesho kinaliwa.
Ibrahim Class, tafadhali, asante kila la heri kwa kesho.
Huyo ni Ibrahim Classic anahakikishia Tanzania kwamba chakula kimeshaiva, kiko tayari kuliwa. Kesho tukae tayari mkao wa kula. Anayefuatia sasa hivi ni Hassan Mwakinyo kwenda kupima uzito na pamoja na Antonio Mayala kutokea Angola, lakini akifanya shughuli zake nchini Afrika Kusini.
Ladies and gentlemen, it's time for the main event of the evening at the Rumble in Dar, promoted by Global Boxing Stars, Epic Sports Entertainment and Jackson Sports Group, in association with our main sponsors, KCB Bank, Plus TV, DSTV Tanzania, our destination partners, the Onomo Hotel Group.
Huyu ni Mwangola anaishi Afrika Kusini. Kwa upande wa Hassan Mwakinyo na Antonio Mayala, hawa watawania mkanda wa WBC Africa Super Welterweight katika pambano la raundi 12. Ndio anaitwa sasa hivi na mshereheshaji wa event Mr.
Visit Tanzania with the Tanzania Tourist Board, and for all your great domestic flights in style, Precision Air.
Scott kwa ajili ya kupima uzito.
Place your bets on MBET and keeping us all safe, looking fantastic, the security by K4S Security.
Kwa haraka haraka tu nikutajia rekodi za mabondia hawa ni kwamba Antonio Mayala amepigana mapambano 10, amepoteza mapambano matatu tu na ametoka sare pambano moja, wakati bondia Mtanzania kipenzi cha Tanzania, kipenzi cha Wanatanga Hassan Mwakinyo yakiwa amepigana mapambano 18, amepoteza mapambano mawili
And with the pristine time, it's Pristine Logistics. Packing the leather and packing the punch. The gloves sponsored by Urban Soul. So I would like to say, Mambo and welcome to the Rumble in Dar.
na hajatoka sare pambano lolote hadi sasa.
And the red corner, first for the official weigh-in, he is a local hero, a rising superstar. It's Hassan Mwakinyo.
Hili ndio pambano ambalo ni main card tunaweza kusema, na co main card ilikuwa ni pambano la Oron Waj Durodora na Shaban Jongo Jongo. Baada ya hilo main card itakuwa ni Hassan Mwakinyo na Antonio Mayala.
And his nickname is One Time Champions.
Huyo ni Hassan Mwakinyo, One Time Champions, akienda kupima uzito
Hassan Mwakinyo, one time, weighs in at 69.6 kg. This event is for the WBC Africa Boxing Union Super Welterweight title over 12 rounds.
akiwa na uzito kilo 69 point.
Your main event is a WBC title event for the Africa Boxing Union Super Welterweight title. And in the blue corner, all the way from Angola, it's Antonio Mayala.
Mayala. Huyo ni Antonio Mayala sasa ikifika zamu yake kupima uzito baada ya Hassan Mwakinyo kupima uzito. Hao wanapigania mkanda wa WBC Africa kwa chama African Boxing
Antonio Mayala weighs in at an even 68 kg.
Union.
Ladies and gentlemen, your main event of the evening.
Jana Hassan Mwakinyo alipoulizwa alisema kwamba kinachomsikitisha ni kwamba Antonio Mayala mkanda huu, kwamba nikukumbushe kwanza, uko huru, haumilikiwi na bondia wote kati yao, wote wanauania.
Gentlemen, face off. Face each other.
Kwa hiyo atakayeshinda kesho anataka uchukua. Jana Hassan Mwakinyo ni kwamba Hassan Mwakinyo ameanza mbwembwe akitamba bana. Tusubiri. Yote itafahamika kesho katika ukumbi wa Next Door Arena kuanzia saa 2 usiku kupitia DStv channel namba 294.
And now can you face the front, guys?
Lakini kama unaweza kufika ukumbini pia sio vibaya, unaweza kupata tiketi yako pale kutazama pambano hili.
Face it. Ladies and gentlemen, now you can make as much noise as you like.
Hassan Mwakinyo jana alisema, nilikuwa nakusimulia hapo, baadaye nikaona kuna vitu ambavyo vinaendelea inabidi nikuelezee kidogo.
This is the main event of the evening. Let's hear it for Hassan Mwakinyo and Antonio Mayala.
Katikati huo ni mdhamini mkuu wa pambano hili KCB, Augustina Manyenye kutoka KCB Bank kama wadhamini wakuu ndio ameshika mkanda ule ambaye bingwa kesho atauchukua.
And over to you, Jimmy.
Lakini jana nikwambie tu Hassan Mwakinyo alisema
Kabla hujaondoka Mwakinyo ndugu yetu, neno la mwisho baada ya kupima uzito, comfortable weight, kila kitu kiko sawa, tunawasubiri kesho.
kwamba kinachomsikitisha kwamba Antonio Mayala amenunua ugomvi ambao sio wake. Unajua mwanzoni ilikuwa Hassan Mwakinyo apigane na bondia Kutokea Zimbabwe ndio Brandon Dennis, lakini kwa bahati mbaya dakika za mwisho Brandon Dennis akapata majeraha ya bega na kushindwa kupigana. Kwa hiyo akatafutwa mbadala wake ambaye ni Antonio Mayala amekuja katika pambano hilo, lakini Mwakinyo anakuambia ni kama ameununua ugomvi ambao sio wake. Kwa atampiga kwa nini? Kwa hasira zote, kwa nini? Mwenyewe anasema amefuga hasira, kwa nini ameingilia ugomvi ambao sio wa kwake?
Jana kuna kitu ambacho umesema kidogo kimewasumbua waandishi wa habari, wananung'unika, sio hawanung'uniki, wanashangaa. Ulisema kwamba huyu ameingilia vita ambavyo vimuhusu, ugomvi ambao umuhusu, ulimaanisha nini?
Ni kwa sababu mpinzani wangu wa kwanza hakuwa huyu, lakini ilitokea akasema amepata cutting ya bega na hawezi kushuka kwenye fight. Sijui ni cutting kweli au ni wasiwasi. Kwa hiyo huyu ameingilia ugomvi ambao haujui chanzo chake ilikuwa ni nini. Kwa hiyo nitampa kama ilivyotakiwa apewe.
Kesho kama kazi. Mwakinyo tafadhali, makofi.
Huyo ni Hassan Mwakinyo anasema huyu ameeleza kwa nini, ameeleza kwa uzuri kabisa kwa nini amesema huyo ameingilia ugomvi sio wake.
Ndugu yetu, kama ulivyomsikia Mwakinyo yuko tayari, weight yake kama kawaida, mpinzani wako wewe, hii fight umechukua kwa short notice, unajisikiaje sasa hivi baada ya kupima uzito?
Sasa tumsikilize Antonio Mayala, yeye ana nini cha kuzungumza.
Yeah, doesn't matter for me. Yeah, it could be a short notice or what, but it is my job. I was ready since I was born, so I'm here to play the world.
So you're the kind of a fighter who will take on everybody, anybody at any time.
Anytime, yes, I'm ready.
At home or away?
Away at home, I'm ready.
Thank you very much. A big round of applause for him.
Huyo ni Antonio Mayala anasema haijalishi chochote, lakini anachojua yeye anataka kufanya kazi yake kwa usahihi mkubwa.
Ladies and gentlemen, I have with me here our main sponsors presenting the Rumble in Dar second edition.
Hivyo hilo ndo pambano la mwisho katika usiku wa kesho, lakini ndo pambano la mwisho katika kupima uzito kwa hapa.
Miss Christina, who is the Director of Marketing Liquor Flows. Christina, what do you think so far and how excited are you about this main event of the evening?
Sasa hivi tunawasikiliza ni mdhamini.
I am so excited. I am really excited, and I call upon all Tanzanians who are here and those watching from home. Rumble in Dar is not a place where you're going to miss. KCB Bank is there. Come with your Visa card.
Nikukumbushe tu kwamba hii ni Rumble in Dar Second Edition na inaandaliwa na Jackson Group ambao wamekuwa wakiandaa mapambano kadhaa sasa hivi yenye hadhi ya kimataifa, na
You are going to enjoy the evening, the entertainment. I am excited. I want to be a boxer.
Fantastic. You heard it.
kwamba
Get out your Visa cards. Get out. Go and join KCB Bank.
msimamo wao ni kwamba wanaendeleza tamaduni au kuokoa kutoka mchezo wa ngumi kuonekana mchezo wa mtaani na kuja kuonekana mchezo ambao mtu yote anaweza akawasili kutoka pale.
Buy your tickets now. I'd like to say one last thank you. It's the Rumble in Dar second edition promoted by Global Boxing Stars, GBS, Epic Sports Entertainment, Jackson Group, and presented by main sponsor KCB Bank.
Zamani ilikuwa hauzungumzwi kwa uzuri, lakini sasa hivi tunaona umepewa kipaumbele na makampuni makubwa yamekuwa yakija udhamini kama huu kwa ajili ya kuhakikisha kabisa mchezo wa ngumi unakuwa nchini.
Make sure you use their cards to buy your tickets. Plus TV, DSTV Tanzania, Ananda Hotels for your destination partner, Tanzania Tourist Board, Precision Air, MBET, K4S Security, Pristine Logistics, and Urban Soul.
Kwa tafiti zilizofanywa hivi karibuni zinaonyesha kabisa Tanzania mchezo unaoongoza kwa kutazamwa zaidi ni mchezo wa soka.
Friday night, Next Door Arena, make sure you are there for the
Baada ya soka inafuata ngumi. Hii ni baada ya mapinduzi makubwa kufanyika kwa hivi karibuni. Huyu ni Mr.
Just before you go, Christine, you've already said you now want to be a boxer.
Scott.
You're motivated enough. She's listening to you. But anyway, my question is, and thank you very much for KCB being a part of this. This is massive. Thank you very much for supporting the sport that we all love. My question to you is that you're now motivated. You want to do a bit of some boxing. But what motivated, what inspired KCB to come up and support one of the biggest sports in Tanzania?
Okay, for us, KCB Bank, on the fact that we support youth growth and we also support tax collection in the country, also tourism. For this game that we are sponsoring, inspiration came when seeing that youth are going there and they're working they're doing this as a work, they're doing this as an employment, but it's also providing employment for others. And as the country, we're also benefiting on the taxes and the growth of this entertainment industry in Tanzania. So I am inspired, KCB is inspired, especially also to put forward the tourism in Tanzania.
Tayari zoezi la kupima uzito limemalizika katika ukumbi wa Omum Hotel jijini Dar es Salaam.
Now that you are a boxing fan, I'm going to call you out. I want your prediction, and I'm going to go for the ladies.
Sasa kilichobakia ni kesho kuweza kutazama mapambano haya hapa.
Joanna and Layla. What's your pick?
Mabondia wote wamepimwa afya na wamekutwa vizuri.
Leila!
Na mapambano yako pale pale kwa maana
Thank you very much.
Support the local girl as well.
umekidhi vigezo vya uzito ambao unaotakiwa.
Thank you, Christina. So, Jimmy, what a fantastic weigh we just had there.
Pambano ni kesho Next Door Arena kuanzia saa 2 jioni.
So who's
Absolutely.
Mapambano haya yatakuwa live zaidi ya nchi 30 barani Afrika.
going to be your fight of the night, Jimmy?
Unachotakiwa kufanya ni kulipia shilingi 19,900.
It's hard to say. It's hard to say, to be honest with you. I'm really looking forward for the second Rumble in Dar.
DStv channel namba 294 watakuwa wanaruka live.
You see the press is excited.
Mimi naitwa Ramo Mwerondo, nyuma ya kamera au fundi mitambo wangu alikuwa ni Mudi TZA na
Everybody's excited. I'm excited. You too excited, by the way.
Get in that ring yourself, you know, Jimmy, maybe me and you can still be
cameraman alikuwa ni Didi.
I think if you were the same weight,
Tukutane tena kesho Next Door Arena. Bye bye.